Kristo alifanya. Na kama Kristo alikuja duniani akamwakilisha Mungu kikamilifu, tunaona kwamba tumepata nafasi. Tumepata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, ya kuzaliwa na Mungu, ya kukaliwa na Roho wake, ya kupata uzima, ya kusamehewa, ya kuhesabiwa haki, yani haya mambo yote. Haleluya. Haya mambo yote tumerithi kwake. Haleluya. Tumerithi kwake kwamba alipotuzaa ametupa na haya mambo yote. Tumezaliwa na tumerithi haya mambo yote. Haya mambo yote ni yetu. So huo ni uhakika ambao mwamini anafaa kutembea nao siku zote, kwamba yeye amerithi pamoja, amerithi kwa Mungu. Haleluya. So tuliangalia pia tukaona unabii wa Ezekieli katika Agano la Kale, alivyotabiri kuhusu kiumbe kipya kwa ile Ezekieli 36 kuanzia hapo 26 kuendelea hapo mpaka 27. Tuliangalia hapo, tukaona kwamba aliyeitwa roho, yani roho ambaye amekalia mwamini, kwamba tuliona kwamba katika Agano la Kale aliitwa roho wa ahadi. Roho wa ahadi. Lakini sasa baada ya Kristo kuja sio roho wa ahadi tena, bali ni roho tuliye naye ndani yetu. Haleluya. Ni roho aliye ndani yetu, sio roho wa ahadi tena. Maybe unaweza soma hiyo tujikumbushe.
Ezekieli 36 mstari wa 26. Anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27 anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Haleluya. So tuliangalia Ezekiel last time, tukaona kwamba kuna maneno hapo tuliangalia kutokea kwa asili. Kuna maneno tuliangalia kama neno nitatia, nasema kwamba nami nitatia roho yangu, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Sema nitatia roho mpya ndani yenu. Tuliangalia hilo neno nitatia, tukaona kwamba ni neno la kwa King James ni neno I will put, na kwa Kiebrania ni neno nadhan. Neno nitatia, tuliona kwamba kwa Biblia ya King James anasema I will put, na kwa Kiebrania anasema nadhan, ambalo lina maana ya kukiweka kitu mahali pake au kukiweka kitu vizuri mahali pake. Haleluya. So tuliangalia hiyo tukaona kwamba Mungu ulikuwa nabii wa Ezekieli kuhusiana na roho wa uzao mpya. Haleluya. Kuhusiana na roho wa uzao mpya. So tuliona kwamba kuna neno lingine tena tuliangalia, neno kuwaendesha. Kuna neno lingine tena tuliangalia, neno kuwaendesha, ambalo kwa King James ni cause, na kwa Kiebrania ni neno asa. Neno asa lilo na maana ya ukifanya kitu kiwe na ufanisi. Haleluya. Or to make something effective. To make something effective. So tunaona kwamba Mungu ndiye anaye, yani Mungu ndiye anayetia roho wake ndani yetu na anafanya awe na ufanisi ndani yetu. Haleluya.
Mungu ndiye aliyetia roho wake ndani yetu na kufanya awe na ufanisi ndani yetu. Awe na ufanisi ndani yetu. So tuliona kwamba mwamini ajitegemei mwenyewe, ajitegemei mwenyewe, maana kuna yule atendaye kazi ndani yake. Mwamini, tuliona kwamba mwamini ajitegemei mwenyewe, maana kama kuna Mungu ametia roho wake ndani yako na ndiye anayemfanya awe na ufanisi ndani yako. Tukaona kwamba mwamini ajitegemei mwenyewe, bali yule atendaye kazi ndani yake. Haleluya. Naye ni Mungu. So tuliona kwamba mambo hayo. So aliyeitwa Roho wa ahadi katika Agano la Kale. So sasa hivi hatusemi kwamba kwetu sio roho, yani kwetu imetimia. Kwetu imetimia kwamba ni roho tuliyemiliki, ni roho ambaye tuko na yeye leo. Ametukalia na anatenda kazi ndani yetu. Haleluya. Anatenda kazi ndani yetu. So tukaona kwamba haya mambo yote yametimia kwetu katika wokovu. Katika wokovu, katika kazi ya wokovu ndiyo haya mambo yote yametimia kwetu, kupitia wokovu. Ndio unabii wa Ezekiel umetimia kwetu leo. Haleluya. Kwamba kupitia kwa wokovu ndio tumepata roho wa uzao mpya, ambaye ametukalia na kutumiliki milele. Haleluya. So hizi ni sifa za kiumbe kipya. Haleluya. So mwamini kuna mahali anajiangalia, Kuna mahali anajiangalia. Kuna mahali anajiangalia. Yaani anajiangalia wapi? Anajiangalia katika yule ambaye amemzaa. Haleluya. Pale ambaye, yani the source, yule ambaye amekuzaa. Hapo ndipo mwamini anajiangalia, hapo ndipo ana maisha yake yako pale, Maisha yake yako pale, katika yule ambaye ametuzaa, Kristo aliyetuzaa katika wokovu. Haleluya. Kwa hiyo hatujiendeshi wenyewe, bali kuna Mungu anaye tuendesha, kupitia Roho wake aliye ndani yetu au atendaye kazi ndani yetu. Haleluya. So tuliangalia pia, kuna maandiko mengine pia tuliangalia Wafilipi 2:12
Sorry, Wafilipi 2:12
13.
13. So kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Amen.
Oh, ilikuwa 12 na 13 lakini.
Oh, mstari wa 12 anasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Haleluya. So tuliangalia hiyo Wafilipi 2:12 hadi 13, na tuliangalia neno utimizeni wokovu wenu, tukaona kwamba tuliona kwamba ni neno workout kwa Biblia ya King James, na kwa Kigiriki ilikuwa neno katagazomai. Katagazomai ambayo lina maana ya unazalisha kutoka katika kile kinafanya kazi tayari, au kiko active tayari. So tuliona kwamba mwamini hawezi kutimiza wokovu mwenyewe, na tuliona kwamba hilo neno to work out, sio to work for, ni to work out. Maana kama ni to work for, unaufanyia wokovu kazi au yani una sijui nitaeleza aje. Yes, kuimarisha wokovu, yani wewe mwenyewe kwa juhudi zako kuimarisha wokovu, Na tuliona kwamba muamini hiyo sio kazi yake, wala hawezi kuimarisha wokovu mwenyewe, bali una work out, Unafanyia kazi kile ambacho tayari kipo, Kile ambacho tayari kipo.
Hata workout ni sawa na kusema kiko ndani, so kinaweka nje kile.
Yeah. So unafanyia kazi kile ambacho tayari kiko ndani yako. So ndio maana ya neno ya utimizeni wokovu wenu. Haleluya. Utimizeni wokovu wenu. So mstari wa 13 tunaona kwamba anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Naona? So tunafanyia kazi kile ambacho tayari kiko ndani yetu. Maana yake kuna yule atendaye kazi ndani yetu. Haleluya. Sisi tunadhihirisha, maana kuna yule atendaye kazi ndani yetu. Na maana kwamba wokovu ndio unatangulia. Wokovu ndio unatangulia, tumepokea kwanza ndio tufanyie kazi kile ambacho tayari kipo. Wokovu ndio yani sio kufanyia kazi kwanza, bali wokovu ndio ulitangulia ndani yetu. Wokovu ndio ulitangulia ndani yetu, hivyo sasa tunadhihirisha. Au tunafanyia kazi kile ambacho tayari kipo au tunacho ndani yetu. Haleluya. So napita mbio mbio, nafikiria hizi tuliangalia last time. So tuliona hivyo kwamba muamini anafanyia kazi kile tayari kipo ndani yake. So kazi ya muamini ni kudhihirisha, anadhihirisha kutokea ndani, kinakuja nje, kile ambacho kiko ndani yake. Muamini atafuti kwa namna ya nje cha kudhihirisha, bali anafanyia kazi tayari kile ambacho amepokea ndani yake. Haleluya. Maana kuna utendaji tayari ndani yetu, kuna utendaji tayari ndani ya muamini. Yeah.
Yeah, I think ameelezea hata huko katika Ezekiel, si amesema kwamba he is the one to cause, ile jina to cause yanafanya tukue na utendaji ama na ufanisi. So anapokuja hapa kwa Filipi kusema work out, pia yeye anasema kwamba so tunadhihirisha si sisi wenyewe, si kwa nguvu zetu, yeye mwenyewe ana cause hiyo madhihirisho, maana already Roho wa Mungu yuko ndani yetu ambaye ana ufanisi. So katika wokovu wetu tunapodhihirisha, tunadhihirisha kupitia yule ambaye ako ndani yetu, na yeye mwenyewe ndiye anatuwezesha. So hapa si kwamba unatafuta njia, unajua unatafuta njia za kudhihirisha. Already ukikaa ndani ya neno la Mungu vizuri na unafundishwa sasa, already unadhihirisha, maana he is the one who make you to manifest what is in you already. So ndiye anazungumza huko to cause. So yeye mwenyewe ndiye anatupea ufanisi. So already roho wake yuko ndani yetu, sasa analeta ufanisi. So huyo roho ndio anadhihirisha kile iko ndani yetu.
Yeah. So I think iko clear. Iko clear kwamba sisi tunachukua na kudhihirisha kwa nje, sio tunatafuta namna, tunachukua na kudhihirisha kama kuna hata kuna ya mitume wakati siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste haina maana kwamba hiyo ndio siku walipokea Roho. Mitume siku ya Pentekoste haina maana kwamba hiyo ndio siku walipokea Roho. Hapana. Tayari walikuwa na Roho ndani yao. Kile walifanya siku ile ni walidhihirisha Roho ambaye alikuwa ndani yao. Walidhihirisha yule Roho ambaye alikuwa ndani yao. Haleluya. So tuliona kwamba kuna hilo neno tena la atendaye kazi. Ni nzuri, inatilia mkazo vizuri kwamba atendaye kazi. Tukaona neno wake ambao kwa Kigiriki ni energeo, ambayo ina maana ya kukipa kitu nguvu or to energize.
So tunaona kwamba contribution ya mwamini hapa ni kudhihirisha, ni kudhihirisha, sio kutafuta sio kutafuta, anadhihirisha kile tayari amepokea ndani yake, yeah. So na tunaona kwamba kudhihirisha huku ni, yani kudhihirisha huku ina maana kwamba unazalisha, unazalisha kutokea ndani yako, ya. So maana kuzalisha ina maana kwamba una multiply, yani ndio hiyo kudhihirisha, yani unazalisha kutokea kile ambacho umepokea ndani yako. Yani kama ni tumepokea pendo ndani ya Kristo, tumepokea pendo ndani ya Kristo. So wakati unadhihirisha pendo, manake unadhihirisha kutokea ndani, yani unatoa kile ambacho tayari kiko ndani yako, unadhihirisha kwa wengine, Una kimultiply kwa wengine. Yeah. Yes.
Naweza pia tukasema anaposema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Mtu anaweza uliza anatendaje?
Yeah.
Kwa sababu ametupa tunda la Roho, ametupa vipawa tisa.
Yeah.
So anatenda kutumia hizo bado.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So maana yake yuko tayari. Tuko na full package.
Yeah.
Lakini letu hapa anasema kwamba kutaka kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. So ni sisi kuwa na shauku ya kutembea katika hilo.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, kuhudumu mahali ambapo tunatakana. Mahali pa upendo, mahali ambapo anatakana udhihirishe pendo, achilia hilo pendo. Mahali unafaa hudumu uponyaji, do it. Kuna
Yeah.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
Yeah.
So watu watajuaje? Mahali pa kudhihirisha matendo, saidia mtu. Acha kumwambia Mungu atakusaidia mbele. Hiyo ndio kwa watu kuona wokovu ulio ndani yako.
Yeah.
Yeah.
Yaani kufanyia kazi
Wow.
Yeah.
ile iko ndani yako.
So Mungu ametupa material ya kutosha kwa ajili ya kutendea kazi kila ambacho ametupa.
So mwana wa Mungu hajapungukiwa.
Yes.
Hajapungukiwa. So nafikiri hata tukianzia mwaka hapa tarehe 1 tuliambiwa kwamba tuwe tayari.
Yeah.
Tuwe tayari tuwe tayari. Tuwe tayari maana Mungu yeye anatenda kazi pamoja nasi. So sisi ni kuwa tayari kudhihirisha kile ambacho Mungu anafanya katikati yetu na kwenye maisha yetu, yeah. So tunaona kwamba mwamini amepokea mambo mema ndani ya Kristo, ya hajapungukiwa. Mwamini amepokea mambo mema ndani ya Kristo, ya amepokea mambo mema, na tukaona kwamba hakuna kazi yote mbovu ambayo inatoka yani ambayo iko ndani ya mwamini, ya manake tumeangalia na tukaona kile ambacho mwamini amepokea ndani ya Kristo. Tumeangalia na tukaona kile ambacho mwamini amepokea ndani ya Kristo, Na tunajua hilo kwamba hakuna kazi mbovu yote ndani ya mwamini, ya. Tuliona kwamba ikipatikana ni kwamba ni influence kutokea nje, lakini sio kile ambacho kiko ndani ya mwamini, yani sio asili yake kabisa, si asili yake kabisa. Maana mwamini ana asili ya Roho wa Mungu ndani yake, ana upya wa maisha ndani yake, ya. So kudhihirisha kile ambacho uko na, yani kutembea katika kile ambacho umepokea ndani yako ni kudhihirisha, unadhihirisha, yani unadhihirisha kutokea kwa kile ambacho unajua kwa mwamini anajua kile ambacho amepokea ndani yake, ya. Maana tuangalie kile ambacho mwamini amepokea. Hebu nisomee Efeso 2. Efeso 2 mstari wa 10.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Haleluya. Somea waraka wa kwanza wa Yohana 4:17.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 17 anasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo, sorry, anasema ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Yes. Somea So katika Efeso tumeona kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Yeah. So hii ni ya kutilia mkazo. Ni ya kutilia mkazo kwamba katika Kristo tumepokea maana tu kazi yake, sisi ni kazi ya Mungu. Ndio maana tumesema kwamba muamini ajitegemei mwenyewe. Maana yake kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Muamini ni kazi ya Mungu mwenyewe. So tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. So kwamba ni kitu ambacho Mungu ametengeneza tayari kipo ndani ya muamini. Kipo tayari ndani ya muamini. Sio kwamba muamini anatafuta tafuta kwa namna ya nje, bali tayari kiko ndani yake, ya kiko ndani yake. So sio kitu una struggle kwenda kutafuta nje au kung'ang'ana kwenda kutafuta, bali kiko ndani yako. So unatazama wapi? Unatazama katika neno la Mungu, Unalitazama katika neno la Mungu kile ambacho Mungu amekupa, au kile ambacho kiko ndani yako. Unajitazama katika neno la Mungu na kuona kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tumeona kwa hiyo ya Yohana 1 John 4:17 kwamba imesemaje?
Sema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Yes. Wow. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Ya, maana Roho yule yule ndiye ametukalia humu ulimwenguni. Roho yule wa Mungu ndio tuliye naye humu ulimwenguni, ya. Na katika hilo tunaona kwamba pendo lake limekamilishwa kwetu, ya. Pendo lake limekamilishwa kwetu. So maana roho yule, yani roho wa Mungu, yani tuna identity moja na Mungu huko duniani, ya. Tuna share one identity na Mungu humu duniani. Ya, kwamba muamini hajapungukiwa kabisa. Amepokea kazi njema ndani ya Kristo, ya. Amepokea kila kazi njema ndani ya Kristo. Somea Yakobo 1:17.
Yakobo 1 mstari wa 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ya. Nasema kwamba kila kutoa kuliko kwema. Maana Mungu ametoa kile kilicho chema kwetu. Yaani ametoa mambo mema kwetu, ya. Mungu hakuna kazi mbovu ambayo Mungu ina ambayo inahusika na Mungu.
So nikisoma mstari wa 18 anaelezea kile ambacho kimetoka kwa Baba na kile ambacho kimeshuka kwa Baba ambacho ni kamili.
Yes.
Anasema hivi mstari wa 18, anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Wow.
Yeah, so kile kenye kinashuka kenye nasema 17 ya kwamba kilicho chema kilicho kamili ni uzao mpya.
Na kinachoshuka kwa Mungu
Ya baba.
hakuna mambo mengine.
Nashuka kutoka kwa baba wa mianga.
Yeah. So, wow. So tumeona kile ambacho tumepokea ndani yetu, eh? Tumeona kile ambacho tumepokea ndani ya Kristo, eh? Ya kwamba kwake, utoaji wake ni utoaji wake ni, sijui niseme ni wa mema au ni, yaani utoaji wa Mungu ni bora kabisa, ya. Hakuna makosa katika utoaji wa Mungu. Mungu ametoa kile ambacho ni kamili. Kile ambacho, so muamini amepokea hivyo, amepokea hivyo ndani ya Kristo. Amepokea Yaani amepokea utoaji wa Mungu ulio kamili. Yeah. So hakuna kile ambacho kimempungukia mwamini. Ni vizuri kutembea katika maarifa haya
Hallelujah.
na kujua kwamba Mungu ametoa au ameweka kila kazi njema ndani ya mwamini. Yeah.
Hatuombi rehema. Ya dhambi.
Yeah.
Amesema kwanza, anasema every good gift and every perfect. So unaangalia unajua kwamba muamini kitu ya kwanza ni kitu chema na ni kitu kamili.
Yes.
Ako perfect.
Hajapungukiwa.
Wow.
This is very perfect.
Ya kizungu imeweka vizuri, perfect.
Yeah, perfect.
Perfect. Hivyo ndivyo mwamini alivyo. Na hivyo ndivyo mwamini anafaa kujitazama siku zote. Ndio maana mwamini anahitaji kujiangalia katika neno la Mungu.